Sasa hivyo hivyo. Ah. Beta. Ah. Beta ongea ni mimi sijui Kiswahili vizuri. Nataongea ni eh?
Ongea hivyo hivyo.
Hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Ndio hivyo.
Mukoko, Mukoko, Mukoko.
Sumi narudisha vitu.
Nyimbo gani ya Tanzania unaipenda?
Nyimbo.
Ya Tanzania.
Ah. Ah, sijui. Mpaka nasikiza.
Hebu sikiliza.
Ah, sijui.
Ina maana chakula gani unapenda Tanzania?
Chakula. Napenda ni samaki na wali.
Samaki na wali. Nani amekufundisha kula samaki na wali wakati unacheza Yanga? Nani pengine alikufundisha?
Nimekula sana kule nini camp ya Yanga.
Ya Yanga.
Ndio nimekula sana.
Yanga wamekuwa champions this season kwenye ligi na CRDB. You are wed to Young You are wed to Young Africans.
Taratibu taratibu taratibu. Ah, ongea Kiswahili. Mimi sijui English, najua tu Kiswahili.
Swahili.
Ah, mwisho mmemaliza na English.
Yanga wamekuwa mabingwa wa ligi na CRDB.
Ah.
Neno lako kwa Yanga, timu yako ya zamani.
Ah, okay. Nimefurahi sana kwa Yanga kuchukua bingwa hivyo. Unajua Yanga ndio timu kubwa kwa hapa Tanzania. Na kwangu nimefurahi sana sana. Ndio.
Ukiambiwa uchague MVP, nani utamchagua?
Ah, mimi sasa hivi sijui kwa sababu nimetoka kucheza nje. Nimefuatilia mpira wa Tanzania sio sana. Nimefuatilia kidogo alafu nimeona Aucho, nimeona Pacome, na nani tena sijui kama na nani tena wachezaji wengine sija Feisal na Feisal naona na nani tena basi hapa hapa nimeona tu.
Mukoko, lakini ukiangalia ushindani kwa namna ambavyo ulivyokuwa mara ya kwanza na sasa hivi namna ambavyo ligi yetu inakwenda, unaonaje ushindani?
Ah, sasa hivi mpira wa Tanzania imepanda sana kuliko hata mara kwanza nimekuja Tanzania hapa. Sasa hivi wachezaji wamepandisha ligi ya Tanzania sasa hivi.
Mukoko umemzungumzia Feisal Salum, anacheza Azam FC.
Ndio.
Lakini sasa hivi kocha mpya wa Azam FC ni Florent Ibenge. Unamfahamu vizuri, akiwa na timu ya taifa ya Kongo alifanya vizuri. Azam FC na Ibenge, unaiona wapi safari hii Azam FC na kocha mwenye CV kubwa Afrika?
Coach Ibenge ndo coach kubwa kwa Afrika. Ndo coach kubwa kuchukua kama Azam, atapandisha Azam juu. Alafu yeye mwenyewe anajua mambo atafanya kwa timu kupeleka timu juu. Ndio.
Ukiambiwa muelezee Mpanzu, unaweza kumuelezea kama mchezaji gani?
Mpanzu kwa Tanzania.
Namna amepata nafasi nusu msimu aliocheza.
Ah, hapa sielewi vizuri mambo umeongea.
Nusu msimu aliocheza Mpanzu. Ukimuelezea ni mchezaji wa aina gani?
Ah, sijui. Performance.
Performance ya
Ah, performance ya Elie Mpanzu najua kama anaendelea kucheza na Simba atacheza vizuri kwa sababu performance yake bado imefika juu pale mimi nimejua yeye hapa. Najua atapambana, yeye mchezaji mkubwa, atapambana vizuri vizuri.
unatamani kurudi Tanzania kucheza?
Mimi mchezaji siwezi kukatia timu. Hata wewe kama umemfanya timu yako umeita, mimi nakuja tu kucheza. Unasema tu mkono natampa wewe hivi. Tumeelewana vizuri atacheza. Siwezi kukata.
Sawa, ujio wa hapa, simu imepigwa kwa nani? Kwa Diki amekupigia Dickson Job au Kibwana?
Kibwana.
Bwana,
Nimekuja kwa Kibwana kwa sababu yeye ndiye tumeanza nena Yanga, ndio nimekuja tu.
na amefungwa.
Ah, ndio mambo mpira ndio hivyo.
Umepokeaje matokeo?
Ah, mambo mpira. Fiso. Fiso. Baluka wa. Baluka, baluka wa.
How are you?
Unaona mama yangu anapiga mimi na simu, hataki tena ongea
I'm good.
Uko poa Kristo?
sana.
Yeah, niko poa, mshukuru Mwenyezi Mungu.
Mambo yanaendaje?
Poa.